Ujenzi wa nyumba 2500 wafikia asilimia 73 katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Handeni Mheshimiwa Albert Msando alipotembelea eneo la mradi na wajumbe wa Sekretarieti ya Usalama wa Taifa kwa lengo la kujionea maendeleo ya mradi unaotekelezwa na SUMAJKT.
Mpaka sasa mradi unaendelea vizuri, tumeshakamilisha nyumba 1000 zimekamilika kwa 100% na kaya 857 zimeshahamia kwenye nyumba hizo. Nyumba nyingine 1500 kwa 73% zimeshakamilika. Ni 37% tu imebaki, ambapo unakuta tunamalizia vyoo au finishing za hapa na pale, lakini nyumba hizo na zenyewe tunaamini kabisa ndani ya wiki 3 wiki 4 kuanzia sasa zitakuwa zimekamilika. Na kwa upande wa wilaya ya Handeni nyumba 2500 zitakuwa zimekamilika na tayari kuhamiwa na wale wote ambao wako wanataka kuhamia kwa hiari katika wilaya yetu. Changamoto ambazo zimejitokeza kwa kweli nawapongeza sana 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 askari wetu na maafisa wetu wa Jeshi la Ulinzi na Usalama na SUMA in particular, kwa sababu wameweza kuzitatua kwa wakati. Wenzetu wa jeshi wao wamejiongeza na kuweka matenki ambayo wanahifadhi maji ili kuwawezesha sasa kuendelea na kazi ya ujenzi, kwa sababu inapotokea kama sasa hivi jua limeshuka au jua hakuna, basi na maana kisima chetu hakifanyi kazi, lakini wao wakaonelea kwamba waingie gharama kuweka matenki ili waweze kuhifadhi maji. Kwa mimi nawapongeza sana sana maafisa wote ambao wanasimamia mradi huu na watekelezaji wote wa mradi.
Mheshimiwa Albert Msando akitoa rai kwa wananchi walioko mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro amesema.
Nitoe rai kwa wananchi wote ambao bado wanafikiria mara mbili mbili kuhamia Msomera. Kwanza, Msomera ni salama. Pili, huduma za kijamii tutahakikisha zinapatikana na zinapatikana kwa urahisi kabisa. Kwa hivyo asitokee mtu yeyote kupotosha, asitokee mtu yeyote kuaminisha kwamba labda mradi huu hautaendelea. Hapana, Msomera iko salama, huduma zinapatikana, nyumba zinakamilika kwa ubora.
Kwa upande wake Luteni Kanali Edward Mwanga akielezea maendeleo ya mradi huo unaotekelezwa na SUMAJKT amesema.
Na mimi napenda kuhakikishia ambako ujenzi sasa ambako tumejikita kitalu F na ujenzi kwa sasa uko 73%. Na katika hizo nyumba zimefikia 73%, kwa hiyo asilimia 27 tutazimaliza kwa haraka, lakini pamoja na umalizaji wa haraka tutahakikisha nyumba zitakuwa kwenye ubora unaotakiwa.
Mmoja kati ya wananchi waliohama kwa hiari kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro anaeleza faida wanazozipata hapa katika cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga.
Nimetoka kijiji cha Olchaniomelo, kata ya Lelelai, wilaya ya Ngorongoro, mkoani Arusha. Niko kati ya waliohama kuja huku. Nilifika hapa mwezi wa kwanza. Nikaja kuikuta huku ni nzuri kabisa. Nimeshalima sasa hivi navuna mahindi kabisa. Yameanza kukauka kauka. Nimekuta miundombinu shule, unaona shule ilivyopendeza hapa ni nzuri kabisa, tunashukuru serikali yetu. Tumejengewa nyumba nzuri za kisasa, tumekuta maji, ila maji ni changamoto, lakini unajua changamoto haishi kwa siku moja, lakini ipo. Kwa hiyo tunashukuru kabisa serikali kwa walichotufanyia kabisa, na tumekuja kwa hiari yetu tena kabisa. Ni sisi ndio tunawaita njooni, tunataka tuhame tena, wakichelewa ni mbaya sana. Kwa hiyo nawaambieni wale walioko Ngorongoro, njooni huku, huku ni kuzuri, hamna shida kabisa.
SUMAJKT kupitia kampuni yake ya ujenzi wanaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati hapa Tanzania. Kutoka Msomera, naitwa Koplo Steven Mapunda, mpiga picha ni Sajin Samuel Mnanka. Asante